Je, umewahi kujiuliza licha ya kula kidogo, kupambana na hali ngumu ya kiuchumi na kuwa na stress na matatizo kila siku, bado unaona uzito unaongezeka tu? Wengi wetu tunafikiri stress ni suala la kisaikolojia tu au labda inatuathiri akili. Lakini leo nitakupa sababu 6 za kisayansi jinsi stress inavyoathiri moja kwa moja mwili wako na kukufanya unenepe. Na sababu ya 6 ndiyo haswa inashangaza na wengi hawaijui. Hivyo basi, hakikisha unatazama hadi mwisho, kwa sababu mwishoni nitakupa hatua muhimu za kuchukua ili uweze kudhibiti stress na kuanza safari yako ya mafanikio ya kupunguza uzito. Kabla hatujaingia ndani zaidi, kama bado hujasubscribe, gonga kitufe cha subscribe sasa hivi na ubonyeze na kengele ya notification ili usipitwe na video zetu zijazo zenye tija. Sababu ya kwanza, kuongezeka kwa homoni ya cortisol. Unapoishi na stress, mwili wako unaingia kwenye hali ya fight or flight, yani pambana au kimbia. Hii inasababisha tezi zako za adrenal kutoa homoni inayoitwa cortisol. Cortisol inajulikana kama homoni ya stress. Sasa, kazi yake kuu ni kukupa nguvu ya kukabiliana na hatari. Lakini tatizo linaanzia hapa. Cortisol ikiwa juu kwa muda mrefu inasababisha miili yetu kutengeneza akiba ya mafuta, hasa kwenye eneo la tumbo. Tafiti zinaonyesha wazi kwamba watu wenye viwango vya juu vya cortisol huwa na mafuta mengi tumboni, na mafuta ya tumbo ndio hatari zaidi kwa afya yetu. Hivyo basi, kila unapojisikia msongo wa mawazo, usisahau kuwa cortisol inafanya kazi yake ya kutengeneza na kuhifadhi akiba ya mafuta hasa kwenye tumbo lako na hatimaye kuongeza uzito wako. Sababu ya pili, kuongezeka kwa hamu ya kula vyakula vyenye sukari na mafuta mengi, yani comfort eating. Umewahi kujikuta unatamani sana chocolate, ice cream, chips au vyakula vingine vitamu na vyenye mafuta mengi unaposikia stress? Hii si bahati mbaya. Tafiti za kisayansi zimeonyesha kuwa cortisol inapokuwa juu inachochea reward system yetu kwenye ubongo. Hii inamaanisha ubongo wetu unatafuta njia ya kujisikia vizuri haraka, na vyakula vyenye sukari na mafuta ndio njia rahisi na ya haraka ya kufanya hivyo. Kinachofanyika ni kwamba ubongo unataka kupunguza hisia ya stress, na kula vyakula hivi kunatoa dopamine, homoni ya furaha, kwa muda mfupi. Lakini matokeo yake, unakula zaidi ya unavyohitaji na kujipatia kalori za ziada. Sababu ya tatu, usumbufu wa usagaji chakula, yani impaired digestion. Unapokuwa na stress, mfumo wako wa usagaji chakula unaathirika vibaya sana. Wakati mwili wako uko kwenye hali ya fight or flight, damu nyingi inaelekezwa kwenye misuli na ubongo ili kuandaa kukabiliana na hatari, na damu inayokwenda kwenye mfumo wa usagaji chakula inapungua. Hii inamaanisha kuwa chakula hakiwezi kusagwa na kufyonzwa virutubisho kwa ufanisi. Matokeo yake ni matatizo kama kuvimbiwa, gesi na hata leaky gut syndrome. Lakini muhimu zaidi ni kwamba usagaji duni wa chakula unaweza kuathiri metabolism yako na uwezo wa mwili wako kuchoma mafuta na hivyo kuchangia kwenye kuongezeka uzito. Sababu ya nne, kupungua kwa hisia ya kushiba, yani leptin resistance. Leptin ni homoni muhimu sana inayotengenezwa na seli za mafuta na kazi yake kuu ni kukuambia ubongo wako kuwa umeshiba na ni wakati wa kuacha kula. Sasa tafiti za kisayansi zinaonyesha kuwa stress ya muda mrefu na viwango vya juu vya cortisol vinaweza kusababisha kinachoitwa leptin resistance. Hii inamaanisha hata kama una mafuta ya kutosha na unapaswa kujisikia umeshiba, ubongo wako haupokei ujumbe huo vizuri. Matokeo yake, unaendelea kula hata kama huna njaa tena na kujikuta unakula pita ya kiasi. Hii ni sababu kubwa kwa nini watu wenye stress wanapambana na njaa isiyoisha. Sababu ya tano, mabadiliko katika microbiome ya utumbo. Labda hujawahi kufikiria kuwa bakteria wadogo wadogo kwenye utumbo wako wanaweza kuathiri uzito wako, lakini ndivyo ilivyo. Utumbo wetu umejaa milioni ya bakteria wazuri na wabaya wanaounda microbiome. Microbiome hii ina jukumu kubwa katika usagaji chakula, kinga ya mwili na hata uzalishaji wa homoni. Uchunguzi wa kisayansi umegundua kuwa stress inaweza kubadilisha usawazi wa microbiome ya utumbo, ikipunguza bakteria wazuri na kuongeza wale wabaya. Mabadiliko haya yanaweza kuathiri jinsi mwili wako unavyohifadhi mafuta, jinsi unavyosaga chakula na hata kuongeza hatari ya kuvimba.
Vyote vinavyochangia kwenye kuongezeka uzito. Sababu ya sita, kukandamiziwa kwa eneji na kupungua kwa shughuli za kimwili. Hii sababu mara nyingi hupuuziwa, lakini ina athari kubwa sana. Unapokuwa na stress, ni kawaida kujisikia umechoka, hauna motisha na eneji yako inapungua. Hali hii inasababisha wewe kupunguza shughuli za kimwili kama vile mazoezi au hata kutembea. Badala yake, unapendelea kukaa na kupumzika. Kuto kufanya shughuli za kiushughulisha mwili hupunguza kalori unazochoma kila siku na huathiri moja kwa moja metabolism yako. Mwili wako unabidi hauchomi mafuta kwa ufanisi, na hapo ndipo uzito unaanza kuongezeka polepole bila wewe kujua. Na zaidi, kukaa sana huongeza hatari ya kupata magonjwa mengine sugu. Sasa umefahamu jinsi stress inavyoathiri mwili wako kwa njia za kisayansi na kukufanya unenepe. Lakini usikate tamaa. Kuna mambo unaweza kufanya kudhibiti stress na kuanza safari yako ya mafanikio ya kupunguza uzito. Hapa ni hatua chache muhimu za kuchukua. Mazoezi ya mara kwa mara. Hata dakika 30 za kutembea haraka kila siku zinaweza kupunguza cortisol na kuboresha hisia zako. Usingizi wa kutosha. Lenga kulala masaa 7 hadi 9 kila usiku. Usingizi duni huongeza cortisol. Lishe bora. Kula vyakula asilia, visivyosindikwa, matunda na mboga za kutosha. Epuka sukari na vyakula vya kisindikwa. Kushirikiana na watu. Tumia muda na marafiki na familia. Mfumo wa usaidizi wa kijamii unapunguza stress. Kujifunza kusema hapana. Usijaze ratiba yako na mambo mengi kuliko unavyoweza kumudu. Wasiliana na wataalamu. Ikiwa stress yako ni sugu na huwezi kuishughulikia peke yako, usisite kuwasiliana na daktari au mtaalamu wa afya ya akili. Kumbuka, afya yako ni mali yako ya muhimu zaidi. Usiruhusu stress kukuzuia kufikia malengo yako. Kwa kufahamu sababu hizi za kisayansi, sasa una uwezo wa kuchukua hatua madhubuti. Kama umepata thamani yoyote kutoka kwenye video hii, naomba unilike, comment hapo chini na kuniambia ni sababu gani imekushangaza zaidi au umekutana nayo. Na usisahau kushare video hii na marafiki na familia ili nao waweze kujifunza ukweli huu muhimu. Na kama bado hujasubscribe, sasa ndio wakati wa kufanya hivyo na kubonyeza na kengele ya notification. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa na afya njema na uishi maisha bora. Tukutane kwenye video.